Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Buda. Eh. Mzee umelala hadi saa hii uko na mchezo.
Unaona nilifika
Rada.
manze kabla uko aje man.
Ko fresh manze.
Pia mimi man.
Manze mlinitoa kule. Unajua huko ni kungori. Umelala hadi saa hii manze.
Man, mimi nimekuja late.
Ulimaliza video za jana?
Wewe uone hata nifunga hapo na kufuli nilikuwa
Maana umetumia hadi kateni ya mlango.
nilifika late nikaona siwezi fika kwangu hiyo masaa. Wataniibia simu yangu.
Eh.
Nikaamua nikuje nitulie hapa.
Alafu form ni gani manze? Si ni nini?
Kuchoka manze.
Uko na chwani hapo?
Nataka kwenda banki.
Nisaidie chwani, acha maswali. Acha maswali mingi. Sipike. Huko hata haujapika hata chai buda.
Wapi? Masaa gani? Unajua nilifika
Ona nihadisie 10, nihadisie 10, niko na 40 ndo hizi. Ndo hizi 40.
nikuwekee 10 bob.
Ni niekee 10 bob.
Acha nione.
Na uamuke wewe, uko na mchezo. Sasa hii unaona ni saa ngapi?
Si rahisi. Sanga
Saa hii saa 3 na 41.
nimelala lakini sijalala sana. Unajua nilifika saa 9. Tani nilala na so.
Ulifika saa 9, kwani ulikuwa wapi?
Tulitoka ile time tulitoka huko kwa Apostle.
Oh.
Akanifikisha hapa hapa kwa studio.
Mimi nimefurahia kulala kwangu buda. We, unacheza na kulala siku 5 kwa cell wewe. Na hiyo cell watu wananyora tu hapo mazee, watu wanakojoa tu hapo, wanakunya kwa bucket.
Hakukuwa na choo.
Eh?
Hakukuwa na choo.
Unapelekwa nani na nani kwa choo? Kwani nadhani huko ni kwenu? Huko si kwenu. Na hii Arimis kwa nini inakaa ni kama mtu amerusha kidole?
Umeanza mambo gani?
Si labda umeoga nayo nini? Ah, nasema ulioga ukajipaka. Nauliza.
Basi jipanga buda.
Unakanga hivyo?
Mwanaume ni kuparara.
Aya, usiniambie mwanaume ni kuparara wewe, wache mambo yako.
Na ikwangi rahisi.
Nasema aje?
Eh.
Natafuta kuna kalenda ako kitu kako wapi? Mbona acha tu maji ikimwagika walai. Ama ni usingizi?
Singefika hata saa 5. Ma.
Nifikaje saa 5?
Ama so acha mimi nijekelea hapa. Mimi nimemaliza vitu zangu. Si
Na uoshage socks.
acha matusi tena. Hata mtu anasema anaulizanga ni za nani kwanza man.
Hizi zako mimi nazijua. Hizi hii ni zako, hizi zinakanga scarf.
Ninunua hivyo. Naita socks zangu scarf man.
Zinakanga scarf. Hii laptop imezima. Huko kuna internet.
Nilikwambianga, unaona ukiamka asubuhi, unaishika tu hivyo, mahali umefunua hivyo, unasoma hapo.
Hiyo ndo sasa tunaitanga ufunuo.
Sasa kama sasa nasema, "You have spoken arrogantly against me, says the Lord. Yet you ask what we said against you." Hiyo inaongea nini? He says, kila siku.
Nauliza aje hii laptop kwa nini nakataa kusoma internet?
Sina haijalipiwa ama jana usiku ilikuwa. Wapi simu yangu? Hata kwa simu haiko.
Imekataa. Hebu. Unajua kuna video na imefanya nimekuja asubuhi. Wallahi hakuna.
Eh?
Utapigia mkubwa muongee na yeye.
Net. Sina kakredo man. Mimi nakwambia siku hizi nimekuwa ni kama nimekuwa panya ile ya church yenye tulikuwa tunasema.
Panya church tulikuwa tunaisemea wapi?
Tulikuwa tunasema maskini kama panya ya kanisa.
Buda. Acha nikwambie, unaona kai mimi nilikaa hizo siku 4 huko. We.
Na unaona watu ni wabaya. Watu ndio walikuwa nakwambia ati vuta bangi, vuta bangi, vuta bangi. Lakini ikifika kwa ngori.
Hata si hivyo, watu hata wakiniambia nivute ama nisivute, unajua hiyo ni inakuanga ni decision ya mtu.
Wanakuondokea.
Sasa shida ilikujia, mimi unajua nilikujia kwa nyumba saa 4.
Walikuja hadi kwa nyumba.
Si kwa nyumba hiyo ilikuwa setup juu kuna msee alini set up wa plot. Saa 4 usiku mimi nastukia makarao wanne wameingia na tulikuwa watu watatu kwa nyumba. Hao wengine wote wakaambiwa waende mtaa, mimi nikaambiwa we.
Ni wewe.
Walinifunga pingu buda ati na walinipata na mbili. Kidogo wameniambia ati huko wameenda wameniandikia ngo ati nilikuwa na bangi 40. Unajua ukiandikia bangi 40 wanasema wewe ni pedi wa hiyo area.
Wanasema si yako.
Wanamaanisha unaona ukiandikia hizo 40 inamaanisha sasa wewe uvutangi tu. Wewe unauzanga kwa community. Alafu unaona the funny thing, the funny thing kwa community, mi sikuwa na msee mwenye ati tunaweza kesi na yeye kwa koti, ati asimame hapa nisimame pale mwambie sasa wewe ni fala uliniseti.
Oh, hao ndio wanaitwa pedi.
Hakuna.
Ni public.
So hii ni ya community. Unaelewa?
Hiyo ni mbaya.
Ilikuwa mbaya. Unajua leo ni date 16. Kesho ni date 17. Koti ilikuwa inafaa ifungwe kesho date 17. Na ikishafungwa date 17 inafunguliwa date 6 January. So bado ningekuwa kule ndani. Sawa? But Mungu naye ni Mungu tu. Aya, case hearing. Yes, tuko January date 6. Niende nisomewe kesi sasa tena nione kanda waone kanda kubali ama ndakataa. Hizo ni miezi zingine mbili. Mimi nakwambia buda ningekula githeri huko. But Mungu naye ni nani?
Mungu ana rangi.
Mungu naye ni nani? Unajua kuna jamaa alikuja hapo alifungwa life sentence.
Kwa nini?
Aliwekewa sijui robbery, akawekewa robbery na violence na anatumia madaga kuhangaisha wasee.
Na ni kweli ama aliwekelewa?
Ni ukweli huyo msee, unaona hiyo cell tulikuwa tunalala. Yeye peke yake ndo alikuwa analala cell na pingu.
Asitoroke.
Na ujue cell ziko mara mbili, kuna place yenye watu wanaenda kukaa ukingojea ngojea uone jua mahali unaenda kuona jua, then unaingia pale ndani. Sasa kuna karoom kadogo sana watu wanakojoa hapo, kuna bucket ya kudenki. Ukisikia kudenki hivi una denki kwa bucket, unajua ni karoom kadogo sana kako na bench mbili, mnarusha hapo watu kama 10. Buda, unajua kuna mzee alishikwa ati juu ametoka kuwatch news. Unajua wase, mimi nilishtuka. Kijana alishikwa akitoka kuwatch news usiku, ati akapatana na makarao wanamkimbisha. Wanamwambia ati yeye ni mwizi. Kushikwa hivi kwanza kapigwa bari. Alikuja amefura hapo. Huyo jamaa mwenye alifungwa life sentence amepigwa huku amefura kichwa. Alikuwa anagongwa na bunduki hivi eh.
Na polisi.
Aliletwa hapo kwa hiyo post saa 8 usiku on Friday.
Acha ningia hapa niombe. Si ndio?
Sawa.
Nikikunywa maji manze, alafu
Acha nijaribu nione vile naweza set up hizi nini. Hizi sijui kama naweza tumia bundles za simu. Simu yangu nimeiacha huko ndani.
sipigia Farida tume hata kama ni za data manze.
Farida aliniambia kuna mashida mazee, sasa tutaduaje? Acha nichukue simu. Simu yangu, hebu nipatilishie simu yangu hapo.
Simu yako iko?
Iko nimeiekelea hapo kwa nini? Kwa gas. Iko juu ya gas.
Hapa juu ya gas.
Eh, hapo juu ya gas.
Ai, mimi sioni walai.
Ujiona hapo juu ya gas?
Hapana.
Hebu acha. Ndio hiyo hapo kwa sufuria ndani.
Oh, hii.
Eh, niko hapo kwa sufuria ndani.
Sawa, acha mimi niingie ka session kangu hapa niombe dakika mbili tuanze kazi, si ndio?
Sawa, acha nijaribu nione kama naweza pata nini. Naweza pata hiyo internet ya simu. Hati nasikia ni kama kichwa italipuka, jezi magonga.
Umetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Nawambie mkubwa anunue nini buda. Anunue kompyuta ya kazi, hii kitu inanisumbua.
Fananishi na vitu vingine, haufananishi na vitu vingine. Nĩtoka nyaĩ-inĩ ciaku Ngai mũthingu, nĩ wakwa hamwe na ithuĩ, wacoka gũtũtongoria, wacoka kũhe ũtukũ mwega, wacoka kũngitĩra na araika aku, na ndokĩra ndĩ thayũ, ngumo na ũgoci ciragũcokera.
Rafiki yangu wa pekee, lakini uliniinua na nuru ukanipa.
Naweka ũguo ngumo icokere. Wakati huu ninapoenda kuanza hii siku nyingine ambayo umeweza kunipatia, weza kutuongoza, weza kutupatia
Sauti yangu sasa ni shukurani na sifa, nikasema asante Baba,
amani.
uliniona mimi mchanga.
Mipango yote ambayo shetani ameweza kupanga tunasambaratisha.
Nakushukuru Mungu kwa kunitoa gerezani.
Studio hii tunaiweka miguuni pako, weza kutuongoza, weza
Ulipoitwa ulijibu, hukuwahi kuchelewa.
kutuzingira na damu yako ya mwanao Yesu Kristo.
Nakushukuru Mungu, kijana wako Tyson, korokoroni ulikutoa, sasa naimba huru.
Acha moto mtakatifu uweze kutuzingira, kuta za moto ziweze kutuzingira.
Nakushukuru Mungu, kijana wako Tyson, korokoroni ulikutoa, sasa naimba huru.
Maadui watakapotuona waweze kuona uwepo wako ndani yetu, ili waweze kushuhudia na kusema ya kwamba umetenda. Wakati huu naweka kila mmoja ambaye ako kwa hii studio mikononi mwako, ikianza na our senior boss, Senior Dave, kuwa pamoja naye, weza kumlinda, weza kumzingira na moto wako mtakatifu. Anapokuwa njiani, najua kwamba anakuja, fikishe mpaka afike hapa salama, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Hello. Madhe, uko umeshafungua kazi? Si ufanye aje? Si uniletee githeri na usiweke supu mingi.
Sasa hivi uwepo wapo tunaitisha. Kumbuka mpaka Tycoon, kumbuka mpaka Champi, wote weza kuwalinda, weza kuwazingira na moto wako mtakatifu, weza kutupatia maarifa ili tuweze kufanya kazi ambayo umetupatia kwa ujasiri, tena kwa mapenzi yako, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Githeri ka sukuma kidogo na chapo mbili. Eka githeri sahani mbili, chapo nne na chai vikombe mbili.
Wakati huu tunakuitisha Baba, tuitisha uwepo wako Baba, hata mimi kuwa pamoja nasi, weza kunizingira na damu ya Yesu Kristo, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Sijui, acha nimuulize kama atakula ata nini. Hiyo mwingine eka zote, eka cabbage na sukuma kwa zote. Kando kidogo kidogo tu.
Watu wote ambao wanatusaidia katika kazi ambayo umetupa, tukianza na watumishi wa Mungu ambao hawakomi kuomba, ambao hawakomi hawasiti Baba kufanyia kazi Baba,
Mazina usikae mazina, unajua naweza kufa hapa njaa ukiona ni mchezo. Ni sawa, ni sawa. Sawa dhi, sawa. Okay.
tunawaombea, walinde, wapatie afya njema, waongoze, waongeze nguvu, na tena weza kuongeza maarifa ambayo inatoka juu mbinguni. Kumbuka mpaka upande wa serikali, afisa wote ambao wanatusaidia katika kazi yetu, kuwa pamoja na wao, waongoze, waweza pia kuongeza nguvu, waweza kuwapatia maarifa. Acha Baba tusitenganishwe na wao, acha upendo wako Baba uzidi kuwa pamoja nasi.
Mwanangu,
Mama, uko aje?
Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba.
Good morning.
Asante kwa matendo yako ambayo unazidi kutufanyia.
Manze, unajua nilitoka cell manze.
Asante kwa kutufikisha mahali hapa Baba, kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, tubariki Baba, mibaraka yako tunyeshee, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Mungu si ni mwema. Kai, kwani credit imeisha?
Makesi na mambo ambayo tuko nayo tunakupatia.
25 shillings.
Kuwa wakili wetu, kuwa mtetezi wetu Baba.
Nani kitu itaki kunikopesha?
Kumbuka familia ya Nicholas ambayo imeanza kuleta mchanganyo katika kazi, ambao wameanza
Your call will be connected.
Oh, ni ka credit kamekatika ndo nimekopa saa hii.
kutuinukia. Kuwa pamoja na wao, wapatie moyo mwepesi, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Nilikuwa nasema aje?
Tupatie Baba maarifa itokayo kwako.
Hello? Unanisikia?
Acha Baba tufanye the right decision.
Nilikuwa nasema nilitoka man, niliweza kutoka huko.
Acha Baba tufanye jinsi ambavyo itakufurahisha. Acha mali ya dunia Baba isitupatie wasiwasi,
Manze, si Mungu ni mkubwa.
Amen.
ila tupatie wasiwasi na ufalme wa mbinguni.
Kwani umelala?
Na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Na vile nimekupigia uniombee manze, ndo nianze hii siku ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Mungu ako na wewe.
Si niombee, si niombee.
Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, tuongoze.
Nikuombea kwa simu sahi.
In the mighty name of Jesus. Wote ambao Baba wanakutumainia Baba, tunajua ya kwamba hakuna siku itafika ambao wataweza kuaibika.
Sawa, tuombe. Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mfalme, tukilihimidi jina lako tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, my Father.
Hakuna siku itafika Baba tuweze kuaibika, sababu unasema Baba, si sisi tunaishi mbali ni wewe unaishi ndani yetu.
Asante Jehova kwa siku nyingine ambayo umetupea, siku ambayo hatujaiona, my Father.
Na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Tunakushukuru, tunakushujudu, tunasema ni asante my Father, hata kupigania matters na kutoka ndani, mfalme wa amani.
In the mighty name of Jesus. Familia zetu wote tunaweka mikononi mwako Baba, waweza kutuongoza Baba, waweza kutufanikia Baba, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba.
We don't take it for granted, Jehovah God. We give you praise, we give you honor and all the adoration, my Father.
Tunaombea wapendwa wetu Charles na Ibrahim mahali ambao wako Baba, tunawazingira na moto wa Yesu Kristo.
Mungu wangu na Baba yangu, tunamwombea hekima mfalme wa amani anapofanya kazi yake, mfalme wa amani, ukae pamoja naye na hata timu yote ambao wanafanyanga kazi nao, na pia mkubwa wa mfalme wa amani, walinde mfalme mwema, ongoza na utawale nyayo za miguu yao, mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo iweze kuwazingira, ukuta wa moto uweze kuwazingira, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba. Acha Baba mahali wako Baba washikie nafsi yao, ushike moyo wao Baba, wazingire Baba, hata kama watateseka kimwili, acha shetani asiuze moyo.
Nazo ngome zote za ufalme wa giza tunazikemea in the mighty name of Jesus Christ.
Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba. Tunaombea mpaka wote ambao wanaasi, tunaomba Baba msamaha wa Kwao.
Lord God. We thank you and we worship you.
Mavi ngumu Baba pia yetu tunamweka mikononi mwako Baba.
In Jesus' name we pray and believe.
Tunaona ya kwamba ameweza kututesa, ila ningeomba Baba, kama ni mapenzi yako Baba, ingilia kati, mpatie ushuhuda mpya Baba.
Amen. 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 Nasemaje? Si tutaongea baadaye, ndo nimeingia kwa ofisi.
Tunajua watu wanamchukia Baba, ila tunaomba siku moja Baba awe Baba wa kuokoka, aweze kusema
Eh, nifanye fanye kazi nione vile kutakuwa.
Sawa, tutaongea baadaye.
maneno mapya midomoni mwake, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Sasa mama.
Lakini wakati huu tunamchoma in the mighty name of Jesus. Mipango yake yote ambayo amepanga Baba tunaichoma, mipango ambayo shetani anamrushia tunaichoma, tunaisambaratisha, tunasema back to the sender Baba. Tunahitaji uwepo wako Baba, tunahitaji uwepo wako Baba, in the mighty name of Jesus. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi, tuongoze Baba, tupatie majibu ya maombi yetu Baba. Wote ambao wanakutumainia tunajua Baba hawateseki, hawataumia na hawataibika, sababu wewe ni Mungu wa haki na kweli, na ni katika jina Yesu Kristo tunaombea Baba wapendwa wetu ambao tunashikanishwa na wao Baba, wengine kwa damu, wengine Baba kupitia kwa upendo wako Baba. Kuna wengi ambao wanatutazama wakati mwingine, wengi ambao umetupatia tuweze kusafiri nao katika safari hii, familia yote in large Baba, the fans Baba, wengine ambao hata si fans wetu lakini wanatutazama, weza Baba kuwabariki. Mahitaji yao Baba tunaweka mikononi mwako Baba. Tunajua kila mmoja unamjua Baba na mahitaji yake, weza kumuongoza, weza kumbariki, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba. Na tumelia siku mingi, tunataka kuona furaha katika nyuso zetu. Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba. Zidi kunitumia jinsi ambavyo umenitumia hapo mbele, sitachoka kutumika Baba, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Wote wanazungumza vibaya juu yetu Baba, wengine wameanza kuinukia my boss Baba, wakiongea mambo ambayo si ya kweli. Wengine Baba wana take advantage Baba, sababu wako na njia ya kufikia watu na kuwakoroga akili kupitia mitandao, kupitia mambo yao, wanataka kutuunganisha na wapendwa wetu Baba. Baba, hatawaombea kwamba uweze kuwachoma, hatawaombea Baba downfall yao Baba, tunasema kwamba uweze wasamehe dhambi, sababu hawajui wanafanya Baba, hawajui ambalo wanafanya Baba, wasamehe Baba.
Ayo. Eh, okay.
Wanaeneza mambo ambayo si ya kweli, wanaeneza propaganda, wanaeneza mambo ambayo yataeleweki Baba.
Ati nasikia ni kama kichwa italipuka juzi mabunga.
Wengine wanasema sijui nini, wengine wanainukia my boss, na yote Baba ni kwa ajili yako. Hii kazi uliweza kusema ya kwamba hii vita si yetu ila ni yako Baba.
Mabunga.
Usitikie mtumishi wako Baba aibike, usitikie Baba ainuliwe Baba, usitikie Baba wamuinukie, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Ingia ndani yake, acha uwepo wako uonekane kupitia yeye, acha maadui wake wote wasabaratike, acha Baba wachomeke Baba, wapatie siku nyingi waweze kuona Baba tukiinuka, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba.
Hello there.
Sasa Baba, naomba maono
Hello, how can I help you today?
How are you doing?
yako, naomba Baba uweze kunyosha mapito yetu yote ambayo Baba yanafanyika katika studio tunasafisha, tupatie maarifa Baba na upendo.
I'm doing well, thank you. And you?
I'm doing great.
Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba.
I just wanted someone to talk to.
Baba, turudishie wapenzi wetu. Tunahitaji Charles and Ibrahim Baba, tunahitaji Charles na Ibrahim Baba, tunahitaji Charles na Ibrahim Baba.
I'm happy to chat. Is there anything specific you'd like to talk about?
Tumie njia yoyote ambayo utafanya ili Baba yote aweze kufanyika.
I want to know about Pocket Option.
Tumia njia yote Baba utafanya, tumia njia yote Baba utatumia, bora Baba tuone wapenzi wetu, hata kama utawaleta hapa, hata utatumia jina ya njia gani Baba.
Pocket Option is an online trading platform that allows people to trade various assets.
Baba, tunahitaji wapendwa wetu, tunahitaji katika kikao hiki Baba.
However, it's worth noting that it's not regulated by any top-tier authorities, which can come with some risks.
Baba, tunahitaji katika kikao hiki Baba. Tumelia siku nyingi Baba, hata wao najua wamelia siku nyingi, lakini tunaona ya kwamba Baba mambo yanakuja kuwa nzuri Baba.
Are you interested in specific features or aspects of it?
I want you to tell me the legit pocket option to use.
Nilipokuwa katika maono, nilipokuwa katika jozi, niliweza Baba kuona nuru, tena nikaona giza, na baada ya ile giza nuru iliinuka kuliko giza, na nchi yote ikakuwa na nuru Baba.
Since Pocket Option itself isn't regulated by major bodies, there isn't a legit version in that sense.
Tunajua kwa Baba kuja kutupatia mwangaza, tupatie nuru Baba katika maisha yetu Baba, tuangazie maisha yetu, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe, na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
It's important to be very cautious with unregulated platforms. Are you looking for alternatives that are regulated?
Maybe do you have examples?
Amen.
Yes, some well-known platforms that are regulated
Examples of the Able give me like five good examples of pocket option that I can use. Maybe the ones that are working.
In the mighty name of Jesus.
include brokers like Interactive Brokers, TD Ameritrade, and Fidelity.
In the mighty name of Jesus.
They are typically supervised by major regulatory authorities.
In the mighty name of Jesus.
Are you interested in specific types of assets to trade?
In the mighty name of Jesus.
No, no, no. Let me first check those ones. Just a minute.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Sure, take your time.
Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunajua kwamba Baba yote yatawezekana. In the mighty name of Jesus. Tunaitisha upendo wako. Tunaitisha upendo wako. Na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Tunahitaji majibu Baba. Maombi yetu Baba, tunahitaji majibu. Jinsi ambavyo umeweza kutuahidi ya kwamba matendo yako ni ya kweli na haki. Machozi na kilio chenu Mungu anakisikia. Yote hufanyika kwa mapenzi yake, ila hamna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kupata fahamu za Mwenyezi Mungu. Ila jueni ya kwamba Mungu ni wa kweli na matendo yake ni ya kweli. Kilio chenu kinageuka kuwa furaha.
Aje sasa?
Yote utajibiwa, ila kwa sasa nipe sikio.
Nakusikiza.
Ya kwamba Mungu matendo yake ni ya haki na kweli. Mja wake anapomlilia na kudhii, Mungu anampa sikio, kwa kuwa masikio ya Mungu hayana nta, ila yeye si kiziwi. Ninapozungumza hili namaanisha ya kwamba mpendwa wenu Ibrahim sasa hivi nuru imeng'aa, na ya kwamba nawaahidi ya kwamba mtakuwa naye mtakapofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Amelia na kuomba mahali ambapo hapo haangalii hali yake, ila yote amemwachia Mungu. Kila siku kunapokucha, imani yake inaongezeka na kusema ya kwamba anaona nuru.
Na sasa hivi Mwenyezi Mungu ametia shuhuda mpya katika mdomo mwake, mtakapo fuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Nitatumia chombo ambacho mwanadamu hawezi fikiria ya kwamba kitatumika. Kwa macho ya kiulimwengu hawezi tafakari hayo, ila nitatumia chombo, nitawaletea msaidizi ambaye akifika hapa atawaelekeza na mja wenu mpendwa wenu Ibrahim mtampata mtakapofuata maagizo.
Umesema Amina.
Sasa hivi leo nataka muwe tayari na kutuma kama mtumwa uyasikize haya. Mfalme Daudi atakapofika, wengine watakapofika, waambie Mungu anatuma msaidizi na atakuja kwa njia ambayo hawatafahamu, ila yafaa huyo msaidizi atakapokuwa anafika, nyote muwe mumejificha.
Tunajificha mbona?
Je, utasikiza maagizo ama wataka kufanya jinsi ambavyo we mwenyewe kulingana na macho yako ya kiulimwengu, kulingana na macho yako ya kibinadamu wataka kufanya?
Acha nione kama nitakusikiza, acha nikusikize leo.
Una uhuru wa kunisikiza na pia una uhuru wa kukataa kusikiza.
Nasikiza, nasikiza.
Chaguo ni lako.
Nishachagua kukusikiza.
Nyote mjifiche, na atakapotufika hivi, huyo ni yeye atatumika kuokoa mpenzi wenu Ibrahimu.
Na tutamjua aje ni yeye huyo?
Uwepo wa Roho Mtakatifu utasaidia. Mfalme Daudi na maarifa yake atamjua. Bora mjue ya kwamba si mtu wa kawaida atakuja, lakini jueni ya kwamba atawasaidia na atawaelekeza. Mengine yatafuata baada ya kumpata Ibrahimu. Maelekezo nitawaelekeza, ila mtimize hilo kwanza. Nisikizeni tena, munisikize kwa makini. Siku nyingine niliwapa nafsi, niliwapatia nafasi ya kumaliza vita, nikawapatia maelekezo, nikasema msije kumfungulia yule mtu mlango. Je, mlifanya hilo?
Ni mzazi wa mkubwa alifungua mlango.
Sitaki kuyajua hayo yote, ila jueni ya kwamba mlifeli. Je, hili mtapita? Chaguo ni lenu. Neema ya Bwana na iwe juu yenu.
Amina.
Amina.
Leo haizi kuwa amenitoka, hiyo nimerekodi walai.
Leo ndafikisha habari rahisi, nimeirecord kwa simu. Acha nisikize kama inasikika. Nitume. Hii ingine najua inakuanga mangori.
Hizo ya Mwenyezi Mungu. Amelia.
TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak